Tuba liman salla ala alhabibi sayyidina Muhammad. Nikuombe kaka yangu Sheikh Muharram Rashidi wa Mziwanda, mitambo iko hapa, wanakuomba usimame uwazungumze Waislamu. Na? Hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala an-nabiyil ummi sayyidi rasulillah wa khairi khalqillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, farahmatu rabbina ala man qala wama al-insanu illa fakhru insanin. Ndugu tuliohudhuria katika jambo hili adhimu la kumtangaza, kumsifu na kumzungumza muombezi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiongozwa na walimu zetu, wazee wetu, baba yangu Sheikh Talib Ahmad Abdallah, udhu hayati kibari ulama, baba yetu Sheikh Uwesu, lakini pia na kiongozi wetu mwenye mkoa wake yupo Sheikh Walid Ibn Sheikh Al-Hadi Umar na wajumbe wake akiwemo kaka yangu Sheikh Abdallah Haruna Nyumba, mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa. Namuona Sheikh Abbas Ibn Sheikh Ramadhani Abbas, mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa. Walimu zetu Mwalimu Abdu na maimamu wote wa mjini bila ya kuwasahau, na sisi walimu kutoka nje ya mji, shamba huko sio mbaya, tupo katika hadhira hii ya kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utu, uungwana, utu, uungwana ndiyo pambo la mwanadamu. Jinsi nzuri, shati zuri tu haitoshi, kanzu nzuri, koti zuri, kijuba kizuri, kilemba kizuri haitoshi. Jitahidi uwe na utu. Watu wa tarbia wana maneno yao, wanasema wamal insanu illa fakhru insanin, hakuwa mwanadamu isipokuwa ndiyo fahari ya mwanadamu mwingine. Huyu iwe ndiyo sababu ya heshima na utukufu wa mwingine. Mtume Muhammad ndiye mwalimu aliyekuja kutufundisha utu, uungwana, pasina kujali pesa ulizonazo, cheo ulichonacho, watoto ulionao, wake wazuri ulionao, kuwa utakavyokuwa, Lakini utu ndiyo logo yako itakayokutengeza kwa watu. Kipande kifupi tukichukue cha kisira, na inapendeza tukilete katika mfumo aliouleta al-Imam Jaafar al-Barzanji rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, akimueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika utu wake alikuwaje, kiongozi wa dunia nzima. Wayuhibbu alfuqaraa walmasakin wayajlisu ma'ahum wayaudu mardahum wayushayyi'u janaizahum wala yahqiru faqiran adqahu alfaqru wa ashwahu. Huyo ndio Mtume Muhammad akiuonesha utu wake na ungwana wake. Alikuwaje? Yuhibbu alfuqaraa walmasakin. Hakuwa mimi, hakuwa mbinafsi, alikuwa anawapenda mafakiri na maskini, wenye hali ya wastani na wale ambao wapo nyang'a nyang'a, wamepigika, bado Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapenda. Si hivyo? Wayajlisu maahum. Na kwenye vikazi Mtume hakuwa mbaguzi, alikaa na watu pia wasiojiweza, maskini, alikuwa anakaa nao. Mtu mmoja bado yupo hai, aliwahi kusema maneno, ukishafanikiwa kifedha katika maisha, usikae kae na watu maskini. Hawana watakachokwambia zaidi ya kukuletea majungu ama kukuomba pesa. Ukiachieve, tafuta watu sampuli yako wa kuishi nao. Lakini huwezi ukawa umefanikiwa umepanda kumzidi Bwana Mtume Muhammad. Matajiri wote duniani alikuwa nao yeye mikononi, wafalme wote, viongozi wote alikuwa nao yeye mikononi. Sikwambii wake wazuri pia alikuwa nao, lakini bado wayajlisu maahum, alikuwa anakaa na maskini. Wayaudu mardahum, akipata fursa alikuwa anakwenda kuwatambua hali wagonjwa wao, na wakipatwa na msiba wayushayiu janaizahum, kwa lugha nyepesi anashiriki maziko. Kiongozi wewe wa leo, shekhe wewe wa leo, imamu wewe wa leo, mwenye mihela wewe wa leo, mtaani kwako wanakuona ikitokea msiba, unashiriki maziko ya mtaani kwako. Wewe shekhe wa kata alima vitu, mwingine shekhe wa wilaya, mwingine shekhe wa mkoa, lakini anatafutwa kwenye maziko ya kwake kila siku, ana udhuru haonekani, alafu atajinadi kwamba ni mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad. Maziko hayana barua, maziko hayana kinara, maziko hayana muamala wa nauli. Ukiwa na dharura iwe kweli una dharura, ukitokuwa na dharura shiriki mambo ya kijamii. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alishiriki mambo ya kijamii. Wala yahqiru fakiran. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupata kumdunisha, hakupata kumlet down kwa lugha zenu zisizohitaji udhu, hakuhitaji kumpuuza Rofa wa aina yoyote ambaye adqa'ahu alfaqru wa ashwahu, adfa'ahu alfaqru wa ashwahu, ule urofa umempiga na umemchakaza, ndara bluu, ndara kijani, ana kanzu ndiyo hiyo hiyo moja, lakini bado Mtume alikuwa anakaa naye, anampa mkono, anakula naye. Tajiri wewe unakula na maskini. Niliwahi kuswali msikiti mmoja hapa mjini, siutaji. Nikakaa na mtu, kila nikijitahidi kusogeza mguu wangu kulia, alikuwa kuliani kwangu, tugusane walau vidole, ile wasuddul khalal, basi yeye alikuwa anausogeza mguu wake, kila yeye anausogeza, maana yake mimi kapuku ladhi siwezi kugusana na yeye. Sikuwa namjua. Baadaye kuna mtu anambia, umebahatika bwana, umeswali na mtu fulani. Ndio yule, Mungu amjalie. Kugusana na sisi anaona ni shida. Mtu mmoja akaandika kwenye gari lake, pata fedha tujue tabia zako. Nilisema siku moja, ukitaka kumjua mshamba msubiri akipata fedha ama elimu, na hasa kama kwao ukooni kwake ubabani na umamani hakuna hata mmoja aliyejua walau umda. Akipata elimu watu wote duniani hawajui kusoma ila yeye. Unajua kwamba huyu mshamba ukooni kwao huyu ndio mtume wao, anaona ni kitu cha ajabu kabisa. Na akipata fedha mfukoni ana milioni, anaamini watu wote hawana hela yeye. Kumbe kuna watu pocket money wanatembea nazo kwenye gari zao milioni 10, yeye ana kamilioni kamoja, watu wote anawaona marofa. Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, tuweni na utu, tuweni na ungwana kwenye hali yoyote ambayo Allah atatutunukia, iwe pesa, iwe elimu, kiwe cheo. Tunaambiwa Sayyiduna Umar namna alivyoamiliana na watu na kujitahidi ala taqatihi albashariya, kwa mujibu wa uwezo wake wa kibinadamu kuwatendea watu mazuri. Amiri almu'minina Umar, ilifika wakati amepumzika kwenye mti, hana bodigadi, hana nini. Aliishi na watu na alikuwa na utu. Wewe bingwa wa tajwidi, wewe bingwa wa makamati, wewe bingwa wa fiqhi, wewe bingwa wa minahau mpaka inamwagika, lakini mahusiano yako na watu je? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muharram Mziwanda, alhamdulillahi rabbil alamin. Mambo mazuri, ni maelekezo, naona watu wamekusikia kwa umakini na tutayafuatilia insha Allah. Sasa nikuombe ndugu yangu Ustadhi Muzammil uje hapa utusomee kasida Matayasar. Baada ya hapo kaka yangu Sheikh Abbas uje ufanye jambo hapa. Maimamu wa hapa pamoja na waumini wa hapa wanakuomba ufanye jambo hilo, nitakutajia baada ya kaka yangu Sheikh Muzammil kufanya kasida ndogo fupi. Tafadhali. Hii ndio nasema sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, wasallam alayka ya Habib Allah. Tusome wote sallallahu alayka ya Rasul Allah, Wasallam alayka ya Habib Allah, ya Rasul Allah, ya Habib Allah, itikieni ya Rasul Allah, ya Habib Allah. Kwa umati huu ni bado sana. Kwa umati huu tuliyekuja kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itikieni Rasulullah, ewe habibi mtukufu, ahlan wa sahlan marhaba, Mustafa na mchaguliwa, ahlan wa sahlan marhaba, mkuna kiongozi shupavu, ahlan wa sahlan marhaba, milikina mukhtari, ahlan wa sahlan marhaba, ngarisheni mioyo yenu kwa kumtaja Mukhtari, bendera ya Mtume juu zaidi, semeni bendera ya Mtume juu zaidi, semeni bendera ya Mtume juu zaidi, pepeni manyumbani mwenu, itikieni ya Rasulullah, ya Habib Allah, itikieni ya Rasulullah, ya Habib Allah, ya Rasulullah. Ni wito tunayoipenda sana, mwenye kufanya hivyo hupata na mafanikio. Uzao wa Mtume, uzao mtukufu, marhaba, uzao wa rusuli, tuseme sote, tuseme sote, kwa nguvu zote, kwa nguvu zote, uzao wa Mtume, uzao mtukufu, uzao wa rusuli, inueni mikono, inueni mikono, inueni mikono, inueni mikono, inueni mikono, marhaba. Amezaliwa mtukufu nyumbani kwa Mama Amina, marhaba ya Mustafa, ahlan wa sahlan, marhaba, ngarisheni mioyo yenu kwa kumtaja Mukhtari, bendera ya Mtume, disemeni bendera ya Mtume, disemeni bendera ya Mtume, ipepeni manyumbani mwenu, itikieni ya Rasulullah, ya Habib Allah, itikieni ya Rasulullah, ya Habib Allah. No matter Taiba far away, we have to go and visit one day. Aqa will call us day one day, and Murshid will show the day. Someday say Ya Rasulullah, itikieni ya Ya Rasul Allah, Ya Habib Allah. Assalamu alaikum.
Ustadh Muzammil, tunakushukuru kwa kasida iliyo nzuri, umeuchangamsha uwanja, ambaye huyu bwana japo sio kazi yangu, kesho ndo ana hadhara yake kule mtaa wa Libya kule. Tutakuwa na hadhara kama ibada na Isha kesho inshallah. Sasa hivi ni kuombe Sheikh Abbas, maimamu pamoja na ndugu zetu hapa msikitini wanakuomba sasa uwakaribishe, manake naona hudhuri imeshakuwa kubwa, uwakaribishe na ututajie watu wawili watatu tupate kuwajua inshallah. Karibu, fadhali.
Hapa hapa. Balagha al-ula bikamali, kashafa ad-duja bijamali, hasnat jamiu khisali, sallu alayhi wa alihi. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Qala sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith, man ahabbani kana ma'i fil janna. Hapa tumesimamishwa tutumie dakika mbili tu ni kuarifisha baadhi ya watu ambao wamefika, lakini kiukweli kazi hii ngumu sana. Ukipewa kazi ya kutaja majina ya watu waliohudhuria katika hadhara, umeingizwa katika mtego rasmi. Maana kuliani kwako ukimwacha mtu tabu, kushotoni kwako ukimwacha mtu tabu, ina maana basi mimi hanijui au hajaniona. Hii ndio, na kila siku Sheikh Hamis Changwaru hunipa mtihani huu. Sasa msiniingize katika mtihani wowote katika mtu ambaye sikumtaja. Tunatambua kuwepo kwa mashehe wote. Mwenyezi Mungu anakujueni, Bwana Mtume anakujueni, na nabii anakujueni. Karibuni sana katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Unatosha utambulisho wangu, nimechomoa mwiba huu wallahi.
Tuba liman salla ala alhabibi sayyidina Muhammad. Asante Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan, tunakushukuru kwa taarifa yako, na mimi nasema nimekubali na nimepokea, hakuna wasiwasi. Sasa hivi baada ya kumsikia imamu wetu Sheikh Abbasi, sasa moja kwa moja Siraja kasida kama tulivyokubaliana ndani ya dakika 12 ndio zinatakiwa kusoma kasida, dakika 12. Tafadhali.
خاتم النبا إنك مرسل يا خاتم النبا إنك مرسل بالحق كل هدى السبيل هداك رسول الله طال بي الحنين وأرق مجات الشوق شوق دفين رسول الله طال بي الحنين رسول الله طال بي الحنين وأرق موجات الشوق شوق دفين.
مرسل بالحق كل هدى السبيل هداك. رسول الله طال بي الحنين وأرق موجات شوق دفين. رسول الله طال بي الحنين، رسول الله طال بي الحنين، وأرق موجات شوق دفين. رسول الله طال مدحتك لا رياء، لا رياء أو نفاقا. مدحتك لا رياء أو نفاقا. مدحتك لا رياء أو نفاقا. مدحتك لا رياء أو نفاقا.
بنى عليك محبة في خلقه ومحمدا سماك.
فسل شعراء المصطفى عن مديحه فكلهم نال الذي كان أملا. فسل من أتى مسترشدا منهم حاجة فقد وجد المطلوب منهم مذللا. فمنهم مريض نال برعا وصحة، ومنهم فقير نال مجدا معدلا. صلاة محمد.
بنى عليك محبة في خلقه ومحمدا سماك. إن الإله بنى عليك محبة في خلقه ومحمدا سماك، ومحمدا سماك.
إن الإله بنى عليك محبة، إن الإله بنى عليك محبة في خلقه ومحمدا سماك، ومحمدا سماك. إن الإله بنى عليك محبة، إن الإله بنى عليك محبة في خلقه ومحمدا سماك، ومحمدا سماك. سموت عن الرذائل والدنايا، سموت عن الرذائل والدنايا، وبت مبرأ مما يشين.
سموت عن الرذائل والدنايا، سموت عن الرذائل والدنايا، وبت مبرا مما يشين، وبت مبرأ مما يشين، سموت عن الرذائل والدنايا، وبت مبرأ مما يشين.
وبيت مبرأ مما يشين، وبيت مبرأ مما يشين،
سموت عن الرذائل والدنايا، وبت مبرأ مما يشين.
وبيت مبرأ مما يشين، وبيت مبرأ مما يشين،
وإن أمدحوك
لا أزجيك، لا أزجيك فضلا من يمدحون يمدحون من أكون.
في يمدحون يا رسول الله مدحتك لا رياء أو نفاقا، يا رسول الله مدحتك لا رياء أو نفاقا، إن أمدحوك
لا أزجيك، لا أزجيك فضلا لمن يمدحون يمدحون من أكون.
عليك محمد، يا ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
يا ربي صل على
محمد نبينا
أشرف الأنام.
يا ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
يا ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
رأيت المصطفى في المنام بروضة الأشرف المقام.
يا ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
لما رأيت به يقينا فصعت صيحة باتمامي.
يا ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
كان جالسا في المحافل والناس خلفه
يا ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
لما رأيت به يقينا فصحت صيحة باتمامي.
يا ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام. أشرف الأنام، أشرف الأنام، أشرف الأنام، أشرف الأنام.
Baada ya kumsikiliza ndugu yangu Ustadhi Koba na timu yake ambayo ni Siraja, kwa kumalizia na lahaja tushaizungumzia, hatuna haja ya kuzungumza kwa kuchunga muda. Koba, tunakushukuru sana.